Lakini siliibiwa mali. Ni original kweli?
No, it's an old song, eh?
Anyway.
Ni ngoma ya kitambo hii.
Yeah. Yeah.
Ni ngoma ya kitambo ambapo sasa wamefanya rendition.
I know, right?
Rendition.
Not bad.
Very good.
Unzao ni kama amekuja kuchangia na kuifanya better.
Na ameleta kitu fulani tofauti, leta ile house, ile beat za house, alafu anaiweka pamoja na our tradition, kwa sababu she was the most shazamed, most viewed, most money made in music last year.
I know. Nakwambia. Okay. Wow.
Kwa ile ngoma yake walifanya na Zab, he was a producer kutoka sijui wapi, Brazil ama wapi, one of those places.
Okay.
Aha.
Hii ni Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi. Mimi naitwa Massawe, saa 6 dakika 11 ndio naasha radio sasa hivi. Nasema asante sana, kama nilivyosema hapo awali, nitakuwa na mbunge wa Langata Jalang'o. Unajua ukisema Felix nini unasumbua watu.
Unajua kwanza karibu ni sahau niko hewani.
Yes.
So ukisema naitwa Masai, hebu sema naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Ehe. Naitwa Massawe Japani. Ah!
Karibu nijiintroduce kama tunafanya show kabisa.
Tulikuwa tufanye show.
How you doing?
I'm doing fine. One thing about Jalang'o, and let me give you flowers when you're alive, work ethic yako ni top notch.
Hata mimi niko salama. Eh.
You know, I've worked with you.
Yes.
Yeah, of course not same station, lakini of course Jalas, hata ukachapa sherehe mpaka 4, you will be at work on time.
Let me tell you something.
I told you yesterday, rather I called nikwambia Jalas vipi, niaje, come what time, sawa. Then nikakupost nikasema okay, let me see kama utakuja. Unajua huwezi jua watu walibadilika baada ya kuingia kwa siasa. At 11:30 Jalas was outside half an hour before the show.
But you see, si ni show, tumekuja show na I have to prepare.
Wow.
I don't have to show up wakati show inaanza. Ni kama I've worked on radio.
Yeah.
First I have to give you kama presenter ile mental space ile ya kujua my guest is already around. That so much helps, eh? So ile umemuita mtu na saa hizo bado haujui kama atakuja, inabidi unaanza kuongezea ongezea vitu nini.
Hii discipline si rahisi, maanake tuseme kweli, kwanza wanasiasa hawana discipline in terms of time. So Jalas, but you have been like that all your life. Ilikuwaje? How did you get this discipline?
Always, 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 always knowing where I come from and knowing very well that when you give somebody and somebody gives you a platform kubwa kama Radio Jambo, sio pahali utaenda tena kucheza. Ni nafasi kubwa na amefanya, it's a big honor to be there. So respect yourself, respect them and make sure hata mimi nikikuita mkutano, it will happen that time that we agreed.
Of course.
Nini, I'll just leave. It just shows disrespect.
Okay.
Yes.
Okay. Impressive though, by the way, very admirable.
Asante.
So ukiingia kipindi tulianza off air kuongea kuhusu Arsenal, oh, it will not make it.
No, ligi itaisha Sunday. Ligi itaisha Sunday.
Okay.
Kutakuwa na matches mbili.
Mi nimeingizwa juzi na msikilizaji.
Kutakuwa na matches mbili.
Okay.
Zote moja itachezwa Etihad, ingine itachezwa Emirates. Kutakuwa na vikombe viwili, moja Emirates, moja Etihad. Na naona kabisa replica ikipelekwa wapi?
Ushindi uko wapi? Arsenal?
Emirates huko kwa Arsenal. Kwa sababu wao wanaomba washinde na Man City ishindwe.
So prediction ni gani? Man City ama Arsenal?
Na wakishinda Arsenal washinde, hata Man City pia washinde, bado hawapati kikombe.
Why?
Hawafiki points hazifiki. Hazifiki. Walipoteza hii league, walipocheza na Aston Villa.
Lakini
That was the end of it.
tuliangalia timetable tukaona Arsenal is at number 2, which is not so bad. Manchester mko wapi?
Sisi tuko number 8 and we are proud of it. Sisi sio nyinyi.
Whoa.
So hebu sikia uchungu iko wapi? Sikia uchungu iko wapi?
Uko wapi?
Mulikuwa on top of the table for 79 days.
Yes. Okay.
79 on top.
Okay.
Jana sasa ndio mlikuwa mnasema hii sasa ndio leo. Leo sasa Man City wanaenda kushikwa draw. Man City ni akina nani? Piga Tottenham kama mwizi wa kibeti. Pigwa kama ngoma ya harusi.
Sasa si afadhali number 2 Manchester, number 8 wapi?
Sasa saa hizi siku zote mna, you live with hopes.
Ah, kwenda.
Hopes zile za jamani.
Bahati yako tu sijui mpira, otherwise singekuacha.
Yesu wangu. Poleni sana.
Anyway, mbunge wa Langata Felix Jalang'o yuko ndani ya kipindi leo katika Ilikuwaje ya Mapema. Jalang'o, samani, Jalang'o samani. Swali langu la kwanza na ni swali ambalo nimekusudia sana kukuuliza. Maisha yako yamebadilika vipi kutoka uingie Katika siasa?
Kama kwa maisha hakuna kitu imebadilika, bado naishi pale pale. Unajua gari naendesha ile ile na hakuna kitu imebadilika.
Unafurahia safari hii, mkondo huu?
The one thing yenye imebadilika ni kuwa responsibility, and now you answer to people directly. Ile kuna wajibu ambao umepewa na ni wewe ndio unapatiana suluhisho.
Okay.
Unajua, that is the only thing that I changed, but lifestyle nini ati sasa wewe mwenyewe ulikuwa unatarajia maybe nimekuja na security nini,
Ndio. Mimi leo nilikuwa nikufungie tai.
unafunga tai ya nini na mimi mwenyewe nimekuja hivi.
Sasa nilikuwa najua unakuja kibunge kama mheshimiwa.
You know, kuna wanasiasa watatu bungeni nimeiona.
Okay.
Kuna wanasiasa aina watatu. Kuna wanasiasa matajiri sana, matajiri wana mabiashara zao nini na siasa, labda alipita tu ama kuja tu kuprotect ile mali yake na mambo kama hiyo. Kuna wanasiasa ambao maisha yao inaendelea tu ilivyokuwa, kwa sababu hakuna ambacho imebadilika.
Okay.
Tayari alikuwa na magari zake za kifahari, tayari alikuwa anaishi kwa nyumba yake hivyo hivyo tu. Alafu kuna wanasiasa ambao sasa wameingia pale na ni mshtuko mkubwa, ni mshtuko mkubwa sana, kwa sababu what now you experiencing is something that you never ever experienced before. Maisha yanabadilika nini, nguo zinabadilika, nyumba inabadilika, nini inabadilika.
Wewe uko wapi? Kwa hao watatu.
Mimi maisha yangu inaendelea hivyo kuwa kitambo.
Okay.
And
Ulipata mshtuko kuingia bungeni kuhusiana, I mean, kufanya mawasiliano na kukutana na watu ambao wamebobea kwanza siasa?
nani? We mwenyewe huwezi shtuka kwa sababu si we tayari unawahost hapa kila siku, tayari ni watu nilikuwa na interact nao kila siku.
Kweli?
So kwenda pale wanakuwa ni colleagues tu pale kazini sasa. Lakini hakuna kitu ambayo inafaa kubadilika kwa maisha yako.
Okay.
So mimi
Kabla niulize swali langu la pili, are you enjoying? Unafurahia maisha ya kisiasa?
nafurahia sana, nafurahia sana.
Okay.
Ninachofurahia zaidi ni wakati unapofanyia watu kazi na nakwambia asante.
Utofauti ni wako ni upi wakati ambapo ulikuwa mtangazaji na sasa hivi kama mwanasiasa?
Nikiwa mtangazaji bado tulikuwa tunahudumia wananchi, kuna mambo mengi, lakini sisi tulikuwa ni sauti tu ya kutaka kufanyia watu kazi. Lakini saizi the responsibility ama kazi yenyewe ni mimi ndio lazima niwe niifanye.
Okay.
And when you do it and unaenda kwa estate wanakuambia we've never had a road for the longest time, wanapata gari, barabara iko, maji imekuwa shida hapa, umefuatilia, umegonga mamilango, maji imefika, umepata mtoto mwenye hata shule hajawaenda, zile parent wake ameapply bursary amezipata. There's that satisfaction and the happiness that comes with it, eh?
Okay.
Ni raha sana wakati watu wanashukuru.
Sasa hivi unaweza kufanya.
Unaweza fanya.
Okay.
Ndio.
Tumeshuhudia mafuriko hivi majuzi na sehemu nyingi ziliweza kufurika, watu wengi wakapoteza makazi, wengi wakapoteza maisha, na kukakuwa na kambi tofauti za watu kwenda kutulia. Kambi zenyewe zingine zikiwa ni shule. Shule zimefunguliwa wiki hii. Sasa sijui eneo lako limeweza kuathirika zaidi na shule zimefunguliwa na wako wapi?
Eneo langu, eneo kitu ya kwanza tulijaribu tukahakikisha kuwa hakukuwa na kambi Lang'ata. Tulipeleka kwa watu kwenye social halls tu na hatuku interfere sana na mashule isipokuwa tu shule moja Joshua Lum, lakini immediately nikajaribu watu watoke warudi manyumba zao pamoja tukishirikiana na kuna watu wengi ambao tulishirikiana nao, Msalaba Mwekundu, Shri Swaminarayan, nani, kuna tu makampuni nyingi walikuja kusaidiana and we were able to deal with it. Na tulikuwa tumeathiriwa sana sana sana, hasa high rise ward ambao unajua wako mtoni kabisa. So ile mto ilipovuja nao pia manyumba zikaumizwa sana na watu wakaumia, lakini hatukuwa na kifo.
Okay. Okay.
Ndio tumesaidiana almost 800, over 800 families.
Kwa hivyo umeweza kusaidia familia kama ngapi kwa jumla? Okay.
Ndio.
So in this case, na tunajua kwamba hakuna emergency fund, ina maana kwamba unaingia mfukoni, inakuwaje?
Hapo una namba, kitu ya kwanza unaingia mfukoni as the first thing ni wewe uingie mfukoni kwako, na la pili ni kwanza kuangalia wafadhili. Enda ugonga hapa Red Cross wanasemaje, alafu unajua Lang'ata nayo iko na makampuni nyingi sana, kampuni nyingi sana za Za ufadhili. Amref iko Langata, World Vision iko Langata, Shri Swaminarayan wako Langata. Wako wengi tu wenye tayari walikuwa wanataka kusaidiana, so it wasn't so bad, eh?
Kwa hivyo si jukumu lako tu kama mbunge peke yake.
Ndio, wakati kuna janga kuna watu wengi tu kutaka pia kusaidia, na nitakuwa nadanganya nikisema kuwa ukuwa ni shughuli yangu kama mjumbe tu ati sasa nimepeleka chakula pale ni mimi. Kuna zile utanunua we mwenyewe za emergency kabla ile ikuje, tayari we umetoa pesa zako umeanza kufanya.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Sasa tunaingia kwa maswali na sijui kama najua unafuatilizia sana mitandao ya kijamii na wengi wanasemaga sana unaga msimamo kuhusiana na maswali tofauti na msimamo ambao ni mbunge wa Langata na msimamo wake ni huu. Okay. Wengi wanasema kwamba you sit on the fence. Of course kuna maswala kama kuna affordable housing ambayo ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa, housing levy, okay, watu kukatwa, na tunaona uliweza kutoa sauti yako kwa the financing bill.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Yes.
Mimi nilisupport affordable housing from the word go.
Why? Why?
Ninako Langata for example, kuna the biggest slum kama High Rise Ward imeshikana na Kibra, na ukienda pale ukaona jinsi watu wanavyoishi, hata we mwenyewe huwezi tamani binadamu aishi hivyo. And why did I support affordable housing? Right across Langata, hapo High Rise Ward kuna nyumba ambazo tayari serikali ilikuwa imejenga kitambo inaitwa Canaan. Na hiyo Canaan hapo pali wako pia ilikuwa ni kitongoji duni tu. Na unaweza kuona tofauti ya Canaan na upande mwingine ambapo haujajengwa. Ukawa ni kama ni jua mchana na giza. The life the people live. Huku hakuna maji, hakuna choo, hakuna chochote pale. Hapo pale unaishi ndio unafanya kila kitu. Massawe si kwamba unaweza kukupeleka kwa slum. Kuna wabunge wengine nje wangeweza kuambia sisi affordable housing, we don't know how it will make sense to us. But if there's any person, any member of parliament Nairobi mwenye anaweza kataa affordable housing, then sijui anatoka wapi, kwa sababu it's so sad.
Watu kutoka chama chako waliona ni usaliti?
Hata sidhani kama waliona ni usaliti, kwa sababu ndani ya Azimio manifesto, affordable housing was one of the biggest biggest agenda. Na hata wakati Mheshimiwa Rais alikuwa anakuja kulaunch Zone B, ilikuwa bado wa siasa ilikuwa imeshika moto sana. Nikampigia baba Raila Amolo Odinga, nikamwambia Mheshimiwa Rais anakuja, mambo ya affordable housing, and I really need to go because this is so big for my people in the slums. Akaniambia kama ni maendeleo nenda. And when he came there, nikaenda tukafanya launch. As we speak, Zone B is picking up so fast, more than 15 floors of 18 flats. Over 2,800 people are going to get houses with another more than 2,000.
Hizi houses tunaona zinaporomoka, maanake kwa kweli,
Gani Langata kuna nyumba imeporomoka affordable housing. Pia usiwe kwa hebu nenda Massawe, hebu sema
kusema la ukweli, hakuna utaratibu ufaao. Kama sasa hivi kuna utaratibu, yani kuhakikisha kwamba jengo hili linajengwa.
utaratibu gani?
Jalang'o amepatiwa kazi ya kujenga jengo hili. Okay? Anajenga kulingana na requirements. Na ndilo swala ambalo yes.
Wacha nikwambie, let nobody lie to you. The contractor on ground Langata ni Intex Constructions. Very professional. And you can go there. We go there every single day. We have even a SEC inaitwa Slum Upgrading Team, ambapo wanapitia kila kitu pale. Nyumba ambazo zinajengwa are very very beautiful. You can go and see. Mtu asikudanganye. Na zinajengwa na tunako hapo, we supervise and we are seeing the work that is being done. Unaelewa? Where the problem is ni wakati unataka kuingiza siasa hadi katika kitu ambayo inafaa. Leo hii tuseme hizi affordable housing zingekuwa tayari, wengi Hata ile hizi janga zenye tuko nazo saizi hatungekuwa nao, watu wangekuwa wameishi kwa nyumbani.
Swali la wananchi, maanake mimi pia ni sauti ya wasikilizaji na wananchi ambao katika sehemu tofauti. Swali kuu ni kwamba kuna pesa nyingi sana kwa serikali. Sasa hawaelewi jinsi ambavyo wanatozwa ili vitu hivi viweze kufanyika. Umeelewa? Na ndilo swali ambalo hata tukiingia kwenye Facebook watu wanauliza, lakini kwa nini Mkenya atozwe zaidi wakati ambapo serikali pia inaweza kufanya bila kumpatia mwananchi mzigo?
Ukweli tuseme kuwa
Manake kuna ufuji samahani.
serikali haina biashara nyingine. Hakuna pali serikali huenda kufanya kazi. Serikali inaendeshwa na ushuru za nchi. Kila serikali iko na mpango zake, na hii serikali imesema kuwa affordable housing is one of the agendas wanataka kusukuma, na wakasema kuwa ili ifanyike watu watozwe, nyumba zijengwe, na si nyumba chache tu zinajengwa. Saizi tunapozungumza, karibu in every single constituency there's a site inaendelea, nyumba zinajengwa, si ndio? Sio pesa kidogo, labda tu sasa watu kutozwa ilikuwa imezidi, ama watu hawakuwa naona ni kwa nini tutozwe, tukishatozwa tutapataje nyumba, mambo kama hizo. There was a need for public participation, so much to be done before the project had begun.
Okay.
That I agree. But then when the public participation came in, watu wakarudi kwa wananchi and very na kupitisha. Most people wenye waliulizwa wakapitisha nini? Affordable Housing Bill. Unaona? Ndio sasa tukafika hapa sasa, watu wanatozwa, nyumba zinajengwa.
Okay.
Kweli.
Ukaribu wako na rais uliweza kuleta utata sana. Najua ni I'm taking you back in time. Yeah.
Okay.
Lakini ukaribu wako na rais uliweza kuleta utata sana na chama chako. Labda utupatie hali halisi.
Unajua kitu kimoja, Massawe, rais alikuwa rafiki yangu hata kabla.
Yes. Okay.
Sijui kama unakumbuka, hata nikifanya Jalang'o TV mara nyingi nilikuwa naenda na interviews pale kwake nini, tukawa marafiki sana. And it was very close. Wakati wa COVID hata wasanii, unakumbuka wasanii wakienda huko nini, mimi ndio nilikuwa head of that delegation. Then we built a very good bond, me and the president. Beyond politics, we were just friends. Okay? So ikawa hiyo siku alikuwa anaenda kuja wapi? Ku launch affordable housing. Ilipata kama tulimaliza rally Kibra. Na hizo rally zilikuwa ni za kupinga serikali na kukataa kuwa kura zetu kama Azimio zilikuwa zimeibwa. So he calls me and tells me, I'm coming to Langata, we are coming to launch affordable housing. The first person I called was His Excellency Raila Amolo Odinga. Kamwambia, the president is coming, kindly, this thing is so big for the community. Kwa sababu tayari walikuwa wanaisubiri. Na ndani ya Azimio tulikuwa na the same program ya affordable housing. And funny enough, wakati wote rais alikuwa anakuja Langata, unajua alikuwa anakuja na nani? Na Nixon Korir ambaye alikuwa mbunge.
Korir.
Sasa wanakuja na projects, na kitu ya kwanza, mbunge wenyu mwenye mlimchagua hayuko hapa, mbunge wenyu ndio huyu. Nikasema if I miss this program it will be a very bad thing. And I called my party leader Raila Amolo Odinga. Akaniambia sawa, kama ni mambo ya development. Ndio nikaenda State House asubuhi.
Okay.
Kwenda nikapata wabunge wengine. Mambo yakawa mengi being discussed. Everything was just about development and everything. Kisha picha zikapigwa. Picha
So nani anakuwa anakupiga vita?
Si utulie, si umeniuliza swali nawe.
Okay. Okay, sawa.
Picha zikapigwa. Picha kupigwa, kuwekwa pale kwa mtandao, people turned it that sisi tumesaliti chama.
Ndio. Saliti.
Then the next weekend kukaitwa PG, Parliamentary Group meeting, because I'd innocently gone to State House because I was allowed.
Na tayari ushapatiwa ruhusa na party leader.
Tayari mimi nikaenda mkutanoni.
Okay.
Kufika mkutanoni, wale wengine wote hawakuja, mimi ndio nikawa pale, ikawa ni vita. Kani vita, oh, wewe umeenda State House nini nini what nini, nikavurugwa na kurushwa nje ya mkutano. Ikawa nikitaka kwenda anytime katika meeting naambiwa, oh, kuna vijana nini wamepangwa, kuna nani ana. So ikawa mimi, wewe kuna mwili ya kupigwa kila saa, mimi sina mwili wa kupigwa. So nikasema kama ni hivyo, I'll do my things, wewe nyi pia muendelee, Na support chama yangu ODM, pesa zangu bado zinakatwa kila mwezi. Mimi bado ni nyingi tu.
Hela ngapi? Hela ngapi?
Kila mwezi kila mbunge analipa tu, inabadilika badilika tu.
Okay.
Ndio. So mimi ni mwanachama, lakini kama kuna shughuli yote mimi naongea na mzee Raila Amolo Odinga, naongea na wabunge wengine, tuko kazi. Usiwahi pigana kwa sababu ya mwanasiasa.
Okay.
Usiwahi weka roho yako kwa siasa siku zote.
Uhusiano wako ni uko vipi na baba?
Na hata jana tumeongea, hata juzi tumeongea. Tunaongea kila siku. Mimi ni kijana ya baba na najua mimi ndio nilikuwa niko mbele, mimi ni jeshi la baba. Na yeye mwenyewe anajua roho yangu iko wapi.
Okay.
Na anajua nampenda, nampenda chama.
Okay.
Ndio.
Tunajua sana kwa katika social media, of course, katika mitandao ya kijamii, lakini hatujaona ukiambatana sana na viongozi ambao wako katika chama, mfano Sifuna, mfano Babu Owino. Labda pengine ungetuelezea mahusiano yako na
Lakini una mambo sana.
mimi nimekuambia ni sauti ya wananchi.
Aya, hapa hii ni picha lini? Lini hiyo? Jana. Huyu tuko na nani?
Hapa ni bungeni.
Tuko bungeni, tuko bungeni.
Yes.
Yani wacha nikwambie. Kuna uhusiano, wanasiasa wana uhusiano siku zote.
Una uhusiano.
Wanasiasa ni siasa ni kitu tofauti, si kama hii shughuli yetu tuko nafanya hapa.
So vita vya nje ni vya nje
Hii vita vya nje ni za wananchi tu.
na mkipatana?
Saizi nikienda saizi hapa kwetu pale tunakunywa chai, kila mtu amekaa pamoja.
Yeah.
Sudi amekaa na babu, babu amekaa na nani, Sifuna amekaa na nani, tuko pamoja. Tukitoka hapa nje ili muzidi kupigana na kusupport, unaona kuwa watu ni show tu, na inauma sana.
Kwa hivyo ni show tu. Okay.
Inauma sana. Saizi nikiingia gym, hapo gym kwetu, watu tu wanaoga tu, watu wanaoga, watu wanajipanguza mataulo, watu tuko pamoja, watu wametoka gym, watu wanasaidiana kubeba chuma. Niko pale namsaidia mpinzani wangu kubeba chuma. Usiwahi ingiza siasa kwa roho kama na usiwahi pigana kwa sababu ya mwanasiasa.
Okay.
Wewe msikilizaji mwenye unanisikiza, usiwahi pigana kwa sababu unampenda mwanasiasa, kwa sababu labda hata yeye hakujali.
First hand experience.
Siku ambapo utapatikana wewe mwenyewe kwa shida imekupata, huyo mwanasiasa hatakuwa. Do not ever fight for a politician.
Okay. Okay. Wakenya sasa hivi wanamuita rais ama wamempatia jina bandia, jina Zakayo.
Ambapo yeye mwenyewe ameikubali.
Amekubali, amesema ni jina tu kwani.
Ni jina tu nzuri, kwa sababu kama mtaniita hivyo nitoze ushuru, lakini tujenge nchi, itakuwa sawa tu.
Oh, yes. No. Okay. Na ametangaza rasmi na kusema kwamba mwaka huu tutakuwa tunalipa asilimia 16 na by the end of his term 22%. Okay? Msimamo wako ni upi?
Kwanza kabisa, wacha nikwambie.
Kwa sababu ni kilio cha wananchi sasa hivi. Kodi, kodi, kodi ziko juu. Na Jalas, tutakubaliana na wewe kwamba, and I will tell you from the feedback I get from my listeners kwamba wengi our mind to pay taxes, however wanapata huduma kulingana na kodi wanazolipa.
Sasa sikiza, wacha nikwambie. Kabla kodi yote itozwe kwa mwananchi, kitu ambacho nataka kusema ni hii ipelekwe public participation. Unaona? Kama juzi kumetangazwa kuwa kutakuwa na kodi kwa mkate. Hawezi toza watu mkate na ni chakula ya kawaida nyumbani na watu tayari wananunua. Now, when the uproar came out, the first thing the president said, hii kwa mkate, let's think about it. It might not come. And if it will ever come, labda ni wananchi tayari wamekubali. Unanielewa? When you inherit a government, for example, na sio kutetea serikali or anything, with over 900 billion in pending bills, eh? Pending bills, hizi ni kazi ambazo tayari zimefanywa na hazijalipwa. Okay? Na unakuja unapata budget imefika over 3 trillion, okay? And the population is growing and the people and the lifestyle is also changing. Inabidi watu wanatozwa ushuru. Na je, watu wanapata huduma? Hiyo ndio swali kubwa.
Actually, hilo ndio swali.
Hilo ndio swali kubwa.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapo kwa huduma, Inafaa iambatane.
And then you cannot even compare us kwa nchi kama Ufaransa.
No,
Sisi ni nchi developing story, I mean country, ama vipi?
sasa si
Sawa, samani. Yani nilikuwa naongezea kwa Okay.
umeniuliza na niko na kujibu. So labda ukinyamaza ni kujibu itakuwa vizuri zaidi.
Nilikuwa na kuongezea kwa jibu lako.
Utauliza, nitakujibu na tutaendelea.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Wananchi at any given point wanataka afya bora, barabara nzuri, wanataka shule nzuri, wanataka elimu bora na wanataka service.
Huduma. Shule, ndio, elimu bora.
Hakuna kitu mwananchi hataki. Mwananchi ukimtoza ushuru na uhakikishe kuwa unampatia huduma nzuri, nobody will even think about it. Ati oh, tunatozwa. Give the people the service. That one I agree. Ndio sasa, ndio hiyo vitu za kwanza zimeenda wapi? Serikali iko na mpango zake kama hizo affordable housing. It's not a cheap thing and it is a new thing right now. Okay? Saa hizi story ya mafuta, unaona mafuta inazidi kushuka bei.
Shilingi 1.
Shilingi 1, shilingi 2, ina tofauti kubwa sana kama umenunua lita 100 ama
Ikipandishwa inapandishwa kwa ukubwa.
haijapanda kwa muda na hope pia itazidi kushuka.
Nasema yani ishuke kwa kiasi, unaona ni kiasi.
Aya, kitu
Sio kila mtu anaweza kwa kiasi kizuri,
ishuke vizuri, ishuke. Unasema unataka ishuke.
kwa kiasi ambacho ina tofauti kwa maisha yangu kama mwananchi wa chini.
Ndio kweli kweli. Kweli kweli.
Si kila mtu anaweza kununua lita 1, umenielewa eh? Labda mtu anataka kununua shilingi ya 500, 1000, umenielewa? Yes, tuko hapo.
Kweli. So ndio serikali iko na mikakati zake and we hope as things go na vitu vile zinazidi kuenda, we shall get to a point where unaanza kuona kuwa kweli tunatozwa na huduma tunapokea, and that is where we hope things get into very soon.
Okay. Okay.
Kweli ndio
2027 mpango wako ni upi?
mpango wangu mimi kwa muda sasa mimi ni mwanasiasa na kazi yangu ya kwanza ni kufanyia wanalang'ata kazi, na nitasimama Lang'ata kiti, na kulingana na kazi ambao watakuwa wamenipa na nikaifanya, I'll present myself again that this is the what I do, this is the job you gave me to do, this is what I've done.
Yes. Bado utawania?
Do I deserve another chance into this? So I'll still run into Lang'ata kama mbunge.
Kama mbunge, siasa ama kuwania kiti, uchaguzi mkuu ni pata potea. Kiendekane kikurambe huko mbele, usipate kiti, usichaguliwe. Utarudi kwa utangazaji?
Mbona nirudi utangazaji?
Nauliza tu.
Mbona nirudi utangazaji? Mbona nisirudi siasa? Mbona nisifanye? Unajua, si lazima nirudi utangazaji tu. Naweza rudi utangazaji, naweza rudi nikafanya biashara zangu, naweza, lakini tunachosema ni kumsubiri Mwenyezi Mungu atupe nafasi na maisha hadi 2027. Na dadangu, wacha nikwambie leo, siku utaniona katika debe lolote, Kuwa na wania debe, niko kwa debe, umeenda pale ukaona jina Felix Odiwuor. Kwanza 2027 nitakuwa sasa nimeiweka ile Jalang'o ndani ya debe. Ukiona jina langu pale na ukiwa unataka kushindana nami, wachana nao, nitakushinda tu. Nitakushinda tu.
Why the confidence?
Mimi nafanyia wananchi kazi. Unajua kuna siasa na kuna kufanyia wananchi kazi. Wafanyia wananchi kazi, wao wenyewe watakupatia kura. Very easy. Don't go into politics thinking that you want to make money, you want to do these things. Yes, we have vile dealers and everything, but the first person that comes, fanyia mwananchi kazi. Mwananchi si mjinga akose kuona na kujua kuwa huyu anatufanyia kazi.
Okay.
Kweli.
Kuna swali kutoka kwa msikilizaji kabla sijamaliza maswali yangu. Hems anasema uliza Muhesh Jalas, hii program ya kulisha watoto shuleni inatolewa. Yeye kama upande wake anapangiaje wanafunzi wa Lang'ata?
Kweli kabisa, asante.
Sad story though.
Wakati Dishi na County ilipoanza, mimi mwenyewe nilitoa video nikaweka mtandaoni. Baada ya kumwongelesha Sakaja uchana kutwa, we tunaanza kula lini? Juzi amekuja akafanya groundbreaking na our kitchen, Lang'ata kitchen, is 70% done. So in the next 2 months tutakuwa tumemaliza na chakula ya Dishi na County kwa wanalang'ata na watoto wao wote itakuwa iko tayari.
Okay.
Hopefully That the program is well managed.
Okay.
Kwa sababu haiko mkononi mwangu.
Okay.
Mimi ni kuhakikisha kuwa hiyo program inaendelea.
Okay.
Kweli.
Okay. Hello Massawe, please uliza Jalas, mbona guardians hawajapewa CDF money? And we followed everything that was needed. Unafika huko unaambiwa the documents hazi match. That's not fair at all. Like hauwezi chukulia hata siblings wako.
The truth is, basari ya Lang'ata ilikuwa filtrated sana. Tulikuwa na watu wanatoka Kibra, watu wanatoka Embakasi, watu wanatoka kila pahali. Tukasema kuwa wazazi wa Lang'ata wapate basari. Unanipata?
Ndio.
Kisha kukakuja na watu ambao wanasema yeye ni guardian na angependa kuchukulia mtoto wao basari. All we asked for was proof of guardianship. Na if you can prove it, hata leo ukienda bado utapata tu basari yako. Lakini all Lang'ata voters, all Lang'ata's parents wenye wali apply basari tayari wamepata. Tumekuwa na utatanishi kidogo hapo kwa guardian kwa sababu wengi could not even prove that guardianship. Unapata barua, fake documents nini mtu, kwa sababu bursary is a very big business, Massawe. And I didn't know somebody would come and want to steal bursary.
Okay.
Unapata mtu ana apply, anachukua, anajua shule ameapply, tuseme Westland Secondary School, na anajua vizuri hana mtoto Westlands.
Okay.
Anakuja na kutafuta mzazi wa Westland, basari ya 5,000 anampa na 1,000, yeye anachukua ile 1,000, mzazi anapata 4,000. It's a very crazy thing. Very sad.
So ni utaratibu upi mtaweza kutumia ili kuweza kustreamline?
Number one,
Because kuna confusion kubwa.
bursary should not even be a thing that we are discussing in this era and time. Unanipata? Bursary ni kitu haifai kuwa kabisa. Shule zinafaa ziwe bure. Unajua? Kama saizi angalia.
Ahadi ambazo ziliwekwa lakini haifanyiki.
Sikiza.
Ndio.
Sikiza. Mbunge niko napatiana basari. Si ndio? Serikali kuu inatuma capitation. MCA ako na basari. Governor ako na scholarship. Unaona? Zote hizi zote ni shule. Mbona hizi pesa zote zisichukuliwe pamoja na ziwekwe katika hazina moja na shule zifunguliwe, watoto waingie bure? Hizi pesa zote mbunge nisipewe, governor asipewe, rais asipewe, nani asipewe? Na
Sasa unaona kwa nini haifanyiki? Kwa nini haifanyiki?
One of the things, mimi mwenyewe hiyo ni bill nishaanza hata kuitengeneza. No bursaries, school should be free. Kusikuwe na mambo ya bursary. Na ni bill mimi nitapeleka na I will table it when we come from the recess. Kwa sababu naona ya kwanza it is so painful. Unajua wakati bursary inatolewa, kuna hata wakati kuna wazazi wanasukumana, mtu anakufa. Na unasukumana saa hizo umesimama hapo upatiwe shilingi 5,000. Unanipata? It's so dehumanizing. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Dignity yako kwanza, kusimama kwa line mchana kutwa unangoja bursary. It's very sad. All these monies that are being sent to school, capitation, sijui bursary, sijui nini, ziwekwe katika hazina moja, shule zikuwe bure. That is a bill that I'll push for myself.
Okay. Okay.
Kweli?
Mwingine hapa anacheza anasema kwamba kati ya wale walioshtuka kwa
Kwa?
walioshtuka, baadhi ya wanasiasa walioshtuka ni Women Rep Toto na Salasya. Uhusiano wako uko vipi na Salasya by the way?
Salasya ni jamaa mungwana na ni mbunge mchapakazi.
Okay.
Just away from the theatrics and the comedy that he does, ukienda Mumias East wanampenda sana kwa sababu anachapa kazi na ni mbunge ambaye ako na watu wake.
Ndio. Wanamtambua.
He might be one of the first people to be re-elected even before some of us. I can't lie to you.
Okay. Who is your best friend bungeni?
Bungeni, my best friend is Babu Owino.
Okay.
Babu Owino is
Maanake mlikuwa na mahusiano kabla.
kabla na hata saizi.
Okay.
Bungeni Babu Owino is my very very good friend. Hata kiti tu we sit, unajua bunge pia kuna you can sit anywhere, but kuna wakati sasa hapo ndio unajulikana we ukaa. So mimi ukaa kando ya Babu all the time.
Okay.
Alafu niko na Japheth Nyakundi ambayo ni one of the youngest MPs, ni mbunge wa Kitutu North. Jamaa mungwana sana. Ni treasurer, national treasurer wa UDA.
Okay. Ndio.
Very good guy.
Leo hii uondolewe kwa chama, ni chama kipi unaweza kuingia?
Mimi mwenyewe ni chama. Mimi mwenyewe ni chama. Mimi mwenyewe ni chama. Massawe, kwani
That was actually a predictable answer. Nilikuwa najua.
mimi mwenyewe ni chama. Massawe, katika hii maisha kwanza wewe kama ujiamini kwanza we unajua vizuri nilivyopigana kupata tiketi ya ODM. Mpaka dakika ya mwisho sikuwa na tiketi, lakini tayari wanalang'ata walikuwa shajua Jalas anasimama.
Okay.
Liwe liwavyo, tupo.
Okay.
Tupo.
Okay.
Sisi labda waue Mungu. Unless they kill God.
Okay.
Sisi tupo.
Hapo awali umesema kwamba ulikuwa na ukaribu sana na rais. Kwa hivyo ina maana kwamba ni mtu ambaye mmeweza kuketi naye meza moja mkaweza kuzungumza. Pengine ungetuelezea kando na siasa, Rais William Ruto ni mtu aina gani?
Wow, mtu mcha Mungu, that's one thing that I can tell you, ni mcha Mungu sana. And he tries to most of the time put God first in everything that he does. The second thing, anapenda chai sana. Kuna wakati hata tukiwa tunaota si ndio nakuja hapo.
Sasa si unaumia sana kakangu?
Ukikaa naye jioni, unajua labda tumeenda safari za nje, alafu sasa tuseme tuko Kisumu State House pale.
Yes. Ndio.
Wanapenda kuleta moto pale, alafu bonfire, watu napiga wao story kulikuwa vipi nini, alafu ni chai tu inatembea, chai tu.
Bonfire. Yeah.
Inafika wakati nawaambia jamani, rais, itabidi nitoke, nina shughuli fulani, kuna watu wangu nilikuwa ili niende katika sherehe zangu za kawaida.
Chai ya maziwa, chai ya rangi. Sasa nikuulize, huwezi kutumia kando yake maana wewe ni mtu mzima, mbona unajificha?
Sasa utatumiaje? Rais anakunywa chai, wewe utaleta whisky? Utaleta hata hiyo nguvu ya kukuja na pombe State House unatoa wapi?
Sasa siwe ni mtu mzima, kwani anakuzuilia vipi?
Pale ni makazi kwake jamani, pale ni kwake.
Okay. Kwa hivyo hairuhusiwi kabisa.
Hata kwako nyumbani. Alitoa tabaa, alitoa iko. Unajua sana.
Umeumia. Nani mwenzako mwingine?
Wengi tu, wengi. Hii kazi yetu saa zingine inataka unapunguza kichwa kidogo.
Mumetii. Mumetii.
Watu wameti, lakini watu wengi umwacha tu, wanamwambia walevi tu kama sisi, wamwambie Mheshimiwa Rais, asante sana, tuonane kesho asubuhi. Kesho pia ni siku, tumechoka, tunataka kwenda kulala.
Na meeting inaanza saa ngapi?
Ukikutana na rais ama ukiwa katika timu ya rais, number one, you have to be really workaholic, kwa sababu unajua si mlevi, kumaanisha akili iko sharp all the time. Akikuita atakwambia kesho saa 11 tuko na mkutano asubuhi. Saa 11 utampata hapo, breakfast iko tayari, muanze mkutano, na kuwe na mkutano kama hizo hadi saa 6 usiku.
Lakini mimi najua huwezi ng'ang'ana na hiyo because work ethic
Yangu tu ile kidogo kidogo tu, alafu niende.
yako nayo nakupatia 100%.
Ndio,
Najua huwezi ng'ang'ana.
si.
Nani anang'ang'ana sana jamani kwa hii timu?
We, unajua mimi kwanza kabisa mimi nakutana tu na rais wakati kuna shughuli.
Kuamka asubuhi wenzako.
I don't meet the president all the time.
Yeah.
Wakati kuna shughuli Lang'ata, labda ataniita tupange shughuli ya kesho, ama nitapigiwa tu simu naambiwe kesho rais anakuja.
Okay.
Atakuja saa ngapi? Saa 3 asubuhi.
Okay.
Saa 3 asubuhi niko huko, lakini si ati sasa ati mimi nakutana na rais kila wakati.
Okay.
Mara moja moja tu, hata miezi zinaweza pita 3 sijamuona.
Okay. Umesema pia una ukaribu sana na baba. Ehe, tuambie baba.
Gwambo wa palama wata jo jamumo kwa chira kilo chelu yoke.
Umesema nini?
Baba. Agwambo. Huyo ni baba, huyo ni baba, huyo ni mzee wangu.
Umesema nini? Okay. Ni mtu aina gani?
Very nice guy, but very very humility yake goes to an extent that nobody can ever get to that point. Unajua, kama then is a very forgiving person, very forgiving. Tena hashiki maneno, unajua. Then baba naye ni baba tu. Tupige kazi, baada ya kazi tuburudike jamani. Hivyo tu sasa.
Sasa kampani ya baba ya inaweza?
Hey, nzuri zaidi.
Eh?
Baba, Johnny Johnny nzuri zaidi.
Last tukimalizia, maneno yako ya mwisho ni yapi kwa wakazi wako? Okay, hapo awali samani nilikuwa nimepatia wasikilizaji nafasi kama wewe ni mkazi wa Lang'ata, lakini hususan kama una swali kwa mbunge unaweza kusema nami.
Mbunge.
Kuna swali hapa mtu anauliza kama umeoa, sijui nikujibie.
Amina ni mke wangu.
Ana mke mrembo sana ambaye ni rafiki yangu, ana watoto warembo, yani Mungu amekujalia, uliangukia mbunge.
Sasa sura yangu tena nitafute msichana sura mbaya vipi? Na we unaniona jinsi ninavyokaa. Kwani watoto wangu ndio hutaki wakuwe kwa advertisement? Unajua lazima ubalance. Ndio ukiwa kupewa sura nini, we kijana wa mjini village, lazima ukifika mjini tafuta mtoto mzuri wa mjini.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay. Wacha tuangalie kama kuna simu mbili tatu, lakini tafadhali naomba kwa heshima iwe ni wakazi wa Lang'ata, maanake ni mbunge wa Lang'ata. Okay? Watu wa Salasya ngojeni mbunge wenyu tafadhali.
Hello.
Radio Jambo, nazungumza na nani?
Unazungumza ni Mrito Bina kutoka Busia.
Kutoka Busia.
Ya Mrito Bina kutoka Busia.
Busia utapigia nani?
Asante, tuko pamoja.
Otuoma.
Tafadhali.
Otuoma atakuja hivi karibuni.
Yes.
Governor atakuja.
Wakazi wa Lang'ata tafadhali kwa heshima. Eli Care ukiwa Lang'ata unasemaje?
Yeah. Kama kawaida, kama kawaze. Naitwa Elumundu Safari, bosi wangu.
Niko salama Eli, habari yako?
Ayuko mzuri ofisini, kwema tu, posi kama posi. Na kawaida kura yangu ni ya Lang'ata.
Hiyo najua.
Nilitumbukiza pale na mimi na kupongeza kwa kazi nzuri sana mheshimiwa.
Asante, asante Eli. Eli unajua hata akiongea labda watu watafikiria tu.
Na
Watu wana ni shabiki.
Watu watafikiria kwa sababu mimi ni boss wake bado.
Ulimrudisha kazini?
Nilimrudisha kazi.
Walikuibia pesa ngapi ati?
Walinibia pesa nyingi sana wakati wa kampeni, lakini ungwana tu nikamwambia wewe nini.
Sasa
Isipokuwa sasa sikumrudisha mmoja ndio wasipange tena.
okay.
Mmoja akiwa peke yake hawezi panga.
Tamaa ilikuwa kubwa.
Unajua sijui ni nini na ni watu nimeishi nao zaidi ya ni wakati wa kampeni, siwezi sema ni nini kwa sababu hiyo siku tulikuwa tumetoka kampeni na unajua tumetoka, umechoka, umeenda umefunga gari, kuna hela za kampeni, za transport, za mobilization iko hapo.
Ilikuwa laki ngapi? Yeah. Umebeba hela.
Wao walipoenda kuosha gari wakaiona hapo wakasema basi.
Yes. We.
Na si mara ya kwanza wamepata pesa hapo, sijui ni shetani tu, lakini kuna pia wakati watu naekea shetani tu maneno.
Yeah. Kabisa siku zote.
No.
Sasa tuangalie pale Facebook kama kuna maswali. Otis Jacoma anasema mambo Massawe, msalimie Mhesha hapo kwa studio, ambie mheshimiwa kuwa naomba kazi yoyote kutoka kwako hata kama ni ya cleaning. By the way, najua unapata maswali kama haya maanake hakuna ajira nchini.
Wacha nikwambie Massawe, mimi tangu ningie kwa ubunge, labda ni mamangu tu na mke wangu ndio wananipigia simu kuniambia habari yako, unaendelea vipi?
Yes. Yeah.
Okay? Wengine wote wengi ni si hata nipe tu, kuna shida, kuna moto, kaswende, nini, wapi, mambo mengi tu inauma.
Nipe.
Na nataka kuambia kama uko na rafiki ambaye ni mbunge, siku moja chukua simu tu umpigie, umjulie hali, umjulie hali tu bila kumwomba chochote.
Okay.
Mwambie tu Massawe, vipi mheshimiwa?
Yeah.
Salama, nilikuwa tunakujulia hali.
Ndio.
Atafurahia. Na hata kwa kumpigia tu na kumwambia unamjulia hali, labda anaweza kukusukumia kitu.
Kumsalimia tu.
Kumsalimia tu, kwa sababu it gets so lonely, eh?
Okay. Okay, yeah.
It gets
It's lonely at the top.
so lonely.
Yeah.
And the worst thing is that what people perceive you about. Unajua, Massawe, mimi nilikuwa naishi katika mazingira mazuri, nimeendesha magari mazuri ukiwa hapa. Inauma kuwa even the things that you could afford anytime ukiafford, watu wanakuandikia unatumia ushuru zetu, acha kuturingia na ushuru zetu. Unajua? Na mi uliniona na Range Rover mwisho lini?
Ulikuwa na maisha yako mazuri tu kabla hata siasa.
Maisha tu. Lakini the worst thing is that now even pahali ambapo ulikuwa unaenda kitambo, ulikuwa unaweza toka hapa uende Mombasa ukae chini ukunywe kitu kizuri na familia. Mtu akikuona hivi anaona tax zake. That's the saddest thing. And it gets so lonely where people think that you can solve everything when you yourself have all your problems too.
Okay. Okay. Maneno yako ya mwisho, wakazi wako wa Lang'ata, watu waliokupigia kura.
Kwanza kabisa ni heshima.
Kweli.
Kukuwa mbunge sio mchezo tu. Heshima ambao walinipa watu wa Lang'ata siku nilitangazwa Kuwa mbunge wenyu. There's nothing that I can ever do to ever give back or to say thank you. Okay? Because in the histories of this country, hadithi ya nchi yakiandikwa, ikifika katika peji ya Langata, chapter ya Langata, nitakuwepo.
Utakuwepo.
Unanielewa? Hakuna heshima, there's no honor beyond that. And I thank you so much kama wewe ni mkazi wa Langata, ulinipigia kura na sijawahi kutana na wewe tangu kura ilipoziisha na kusema asante. Kwanza kabisa, asante, asante, asante. I would never be able to pay that back. Secondly, tuko kazini. Thank you watu wangu wa South C, watu wangu wa Mugumoini, watu wangu wa High Rise, watu wangu wa Karen na watu wangu wa Nairobi West. Kazi inaendelea na unavyoona we have taken it upon ourselves to be big on education and infrastructure. Mabarabara kwa estates tushatengeneza zaidi za 28 roads saizi. Kongoni Secondary School nimeenda nikamaliza, watoto wanaingia shuleni saizi. Pale Karen tumemaliza, renovations zinaendelea katika mashule zetu, basari pia tunapatiana. Na sana sana we are going beyond what is my mandate by myself. Sasa na gonga gonga mamilango, kuna maji shida nini, NHC shida ya maji tulimaliza. The larger Langata tulichukua ile pipe yetu ambayo ilikuwa juu on the ground tukaisink chini tukaiweka plaster. Sasa siku hizi wezi wa maji hawa, ndio kwa sababu naona shida ya maji imepungua, na utasikia watu wengi Langata wakisema Langata ilikuwa inajulikana kama pahali ambapo maji ni shida, na umeona kama vilio we haven't solved it totally, but we have tried so much, unanielewa, to be able to give people the service.
Kuna matatizo. Lakini nafikiri Okay. Ndio. Okay.
And I'm available beyond that. Niko na nyinyi kila wakati, watu wangu wa bodaboda, watu wangu wa mamtani tu, kila wakati mimi shughuli zangu ziko Langata tu. I'll always be with you, the most reachable MP that you've ever had anyway.
Okay.
Kweli.
Thank you so much for coming.
Kweli.
Nashukuru sana. Yaani last minute yenyewe wewe ni kakangu.
What did you expect, that I don't show up?
By the way, mtu anafaa kutangaza nani alipigia kura.
Uh-huh. Ndio.
Nilikupigia kura by the way.
Ulikuwa upige nani we?
Na nikakutumia picha kwa ushuhuda kakangu.
Ndio.
Ndio hapa nimekupatia.
Wewe ni dadangu, wewe ni dadangu. Wewe ni dadangu hata 2027 bado uko tu pale.
Sijabadilisha kura yangu by the way, bado iko Langata.
Isipokuwa sasa safari ndio tunaipanga.
Okay.
Manake 2027 Mungu akitujalia tupo Langata. Kisha tunapanda.
Nataka kuja Lang'ata.
Tunapanda, tunapanda Masawe, tunapanda juu.
Nataka kuja Langata nije nizungumze na kina mama na watoto wa kike, young mothers, nijue jinsi hali halisi. And I promise I will air that.
Juzi nimefanya mkutano mkubwa ya wamama, sijui kama uliona.
Yes.
Nilifanya mkutano mkubwa sana ya wamama na tuliwachangia pesa nyingi sana.
Yes.
Tayari tumewatumia wanafanya nazo biashara. Na tunataka kufanya ingine tena inaitwa the Langata Garage Summit. Hiyo italeta garage zote nyingi ziko Nairobi, ziko Langata pia. So pia pale tunaenda kuwatengenezea shades zao, mashini za pole pole tu.
Okay.
When you give somebody fish, it will not ever help them. Teach somebody how to fish, it will always be great.
Okay.
And as I finish, if you can't beat them, arrange to have them beaten. You cannot pickpocket a naked person.
Thank you.
Unabisa!